Mwezi mmoja hivi, genge la wahalifu limekuwa likiwakosesha usingizi na kuwasababishia masikitiko makubwa wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya, haswa katika kaunti za Busia na Bungoma. Ni mashambulizi ambayo yamepelekea watu 24 kupoteza maisha yao, ilhali wengine zaidi ya 175 wakijeruhiwa mikononi mwa magenge hao. Wanahabari wetu waliingia mashinani kutafuta kiini haswa cha mashambulizi hayo katika sehemu ya kwanza ya makala ya Radidi ya Mauaji. Mwanahabari wetu Robert Wanyonyi anawaangazia wale walioathirika na shughuli za magenge hayo na jinsi uhasama huo ulivyokuwa ukitekelezwa.
Ilikuwa tarehe 1 mwezi Mei mwaka huu mwendo wa saa 9 za usiku, wakati ambapo wavamizi waliokisiwa kuwa zaidi ya 30 walipofika katika vijiji vitatu katika kaunti hii ya Busia. Walifika hapa katika kijiji cha Benga na kumshambulia vibaya mwenye jumba hili kabla ya kuwaumiza vibaya watu wengine zaidi ya 15 na kuwaua wengine 4 katika shambulizi lilokuwa la kuogofya. Bila hata wakuu wa vyombo vya usalama katika eneo la magharibi ya Kenya kujua, hii ilikuwa ni kama tangazo tu la kuashiria kuwasili kwa genge la wahalifu katika eneo hili, genge ambalo kwa zaidi ya mwezi mzima mtawalia litakuja kuwakosesha wakaaji usingizi, huku likiua, likiumiza na kutesa hata bila kuiba chochote kutoka kwa waathiriwa.
Ilikuwa kitu saa 9 ya usiku wakati watu wote walikuwa wamelala, ndio nilisikia watu wakiongea nje na wakitembea kwa sauti zaidi, wakigonga gonga viatu, ndio nikaamuka. Ilibidi nimulike tochi ambayo nilikuwa nayo na nikaona chuma fulani, nikajaribu kuishika, lakini wakati nilikuwa napiga nduru niliishiwa na nguvu na chuma yenyewe ikaanguka kutoka kwa mkono.
Huku kundi moja likiwa kazini katika kijiji cha Benga, kundi lingine lilikuwa limejigawa na kuvamia vijiji viwili vya Aquabite na Amerikwai, huku likiendeleza hujuma zake sambamba.
Kulikuwa na komanda mmoja mwenye alikuwa anasema operation operation.
Shambulizi hili la ghafla liliwapata maafisa wa polisi wakiwa hawajajitayarisha, hali iliyopelekea wao kufanya kosa kuu kwa mtazamo wa mkaaji huyu.
Hao watu walikutana na maaskari baada ya kuruka mtoni ya Walazi. Sasa vile walikutana na maaskari wakauliza, hapa kuna police station karibu? Askari wakaambia sisi ndio maaskari wa hapa. Vile walisikia hapo askari wa Mungazi APC, vile walisikia hivyo wakatorokea kwa miwa.
Kulipopambazuka, matokeo ya hujuma za genge hilo yalikuwa wazi kwa wananchi kujionea, huku hospitali zikipata changamoto kutokana na mrundiko wa majeruhi waliofikishwa pale, huku wengi wao wakiwa wamewapoteza wapendwa wao na hata wao wenyewe kupoteza viungo muhimu vya mwili.
Kaanza kunipiga hapa panga. Kumaliza hapa tena walikuwa wanarudisha, ninaweka mkono.
Hata wakati nililetwa huku mimi mwenyewe sikuelewa. Nilipofika hapa nilimaliza kitu one week, ndio nikaelewa niko wapi.
Na huku polisi wakishika doria katika maeneo matatu ya Busia, walipigwa na butwaa hata zaidi wakati ilipobainika kuwa vijiji vingine vinne katika kaunti ya Bungoma vilevile vilikuwa vimeshambuliwa, na matokeo yake vifo vya watu wengine 4 na zaidi ya watu 60 kujeruhiwa. Hali ya sintofahamu, wasiwasi na vilio ilizuka katika eneo zima la magharibi, eneo ambalo kwa wengi lilijulikana kama eneo la Mlembe, yaani amani. Wakaaji walikuwa bado hawajashuhudia machafuko aina haya katika maisha yao kwa muda mrefu.
Ndio walikuwa wanakuja nao, walikuwa wanapika tena nduru wakisema mwizi ndio huyu, mwizi ndio huyu, wakipikapika mpira. Kumbe ilikuwa mpira, nikafikiria mwizi wameshika. Vile niliamuka kuwauliza ako wapi, alafu mwingine anaanza kunikata, akanikata mkono tena, ndio akaanza kunikatakata kwa kichwa.
Visa hivi vya mauaji vilipokithiri, mtazamo tofauti uliibuka. Je, ni mauaji yanayochochewa kisiasa?
Wa kwanza kuuawa kwa hii raundi ya ujambazi alikuwa ni jirani yangu, mita 300 kutoka kwangu kwenda kwake. Alikuwa chief campaigner wangu. Upande wa Kikwechi kuna mtu ambaye alipeana pesa shilingi 100,000 kwa vijana waende kufanya hii kazi na amejulikana.
Where is the government and what is it doing? Kama watu wanajulikana. Tuna jukumu ya kupeleka yule jambazi jina lake kwa viongozi mbalimbali. Ukiwa umeogopa ya kwamba polisi hatafanya lolote, basi mpelekee gavana. Ukiwa umeogopa gavana hatafanya lolote, mpelekee mtu wa dini.
Lakini hata wale watu tulimention majina katika hiyo meeting ambayo tulikuwa pale chini, hatujaona hao watu wakiwa korokoroni. Kwa nini?
Huku wengine wakidai kuwa huenda mashambulizi haya ni kwa sababu ya kesi nyingi za kupinga kuchaguliwa kwa viongozi kadha katika uchaguzi mkuu uliopita. Madai hayo yanapingwa vikali na baadhi ya wanasiasa wanaokabiliana kwa sasa kotini.
Ikiwa ni wanasiasa, tafadhali enda mkashike yule mwanasiasa ambaye alikuwa anafanya huo mpango. Ningependa tuachie mahakama iamue. Mtu asitumie hiyo kwa njia yoyote atuwaumize watu wetu.
Waluke na mimi tulikuwa na petition yenye tulisukumana miaka 5. Hakuna hata mtu alipigana ngumi au kofi kwa sababu ya petition. Kwa hivyo wale ambao wanasema kwa sababu tuna petition watu wanakuwa na shida, ni mambo ya upuzi.
Uchunguzi wetu ulichukua mwelekeo mpya wakati tulipozama na kuwapata watu watatu waliotueleza kuwahi kuwa wanachama wa genge hili la Magharibi.
Yule mwanasiasa alituapproach mimi na marafiki zangu wengine kama walikuwa wanapenda siasa, ya kwamba atupeleke mahali tuwe kama kikundi fulani ambacho kinaweza kuwa kifanya madhara kwa wananchi.
Ametuambia ametupea shilingi 100,000 ili tusaidie huko, alafu tukue kwa mchana, tukue kwa mafunzo.
Na hiyo shughuli walikuwa wameleta wakanga wa makazi marefu, hata sijui wanakaa namna gani. Wengine wanaonekana kama wa Nigeria, wengine wanakaa, wengine hata siwajui, walikuwa karibu watu wanne watano. Wakamaliza kuchinja kondoo, wakatuweka tena kuku, wakachinja kuku, wakatoa matumbo, wakasolea dawa, wakatupa kwa maji. Hati sasa sisi tukienda tukitenga, sisi hatutajulikana.
Huku hali ya usalama ikizidi kudorora katika maeneo kadha katika eneo la Magharibi, hospitali zinazidi kupata changamoto zaidi kutokana na idadi ya wagonjwa ambao wanapokea siku kila siku wakitaka matibabu zaidi. Hiyo kesho katika sehemu ya pili ya makala haya tutawaletea taarifa kuhusu chimbuko na kiini haswa cha magenge haya ya wahalifu katika eneo hili la Magharibi. Robert Wanyonyi, KTN Leo.